Taratibu, mwalimu amemwamini, lakini leo mnaona matunda mlazi. Naona matunda yanazidi kupatikana. Yanga inaposajili mchezaji, jamani, tuwe tunaamini, sababu viongozi wa Yanga wako makini sana kwenye swala la kusajili mchezaji. Hakuna mchezaji ambaye anakuja Yanga akawa sio bora, isipokuwa inaweza ikatokea chochote, kwa sababu binadamu anaweza kaja mazingira yakambana au hayakuwa huru kwake. Lakini Yanga, mchezaji anakuja Yanga Afrika sasa hivi ni ile cream, yani ya Afrika ndio anakuja Yanga Afrika. Lakini hatubahatisha, hatuchukui tu mchezaji kutoka sehemu ambayo hawezi kupa matunda. Lakini leo mnaona mambo ni mazuri. Tumefurahi.
Unafikiri ni namba gani anaenda kuikalia kitako pale kwenye kikosi cha Young Africans? Maana ameonekana akicheza kama false 9, kiungo namba 10, pembeni, winga zote.
Mimi niseme tu mwamuzi wa kumchezesha mchezaji ni mwalimu. Yaani mwalimu ndo ana maamuzi. Anaweza akaamua tu akamwambia mimi nataka kucheza namba 2. Kwa hiyo kiwango chake, performance yake kwenye mchezo huu husika ndio itapelekea aaminiwe sehemu gani acheze. Kwa sababu tumeona mabadiliko tofauti tofauti kwenye timu yetu. Anaweza kwa mtu akaja namba 7 akacheza namba 2, umeona kina Nkane kina Newa, umeona wewe na leo umejiridhisha, umeona goli. Kwa hiyo niseme tu wachezaji wa Yanga wote ni bora na wanacheza sehemu yoyote ambayo wanaweza kufanya.
Performance ya leo inaashiria nini kuelekea mchezo dhidi ya Tabora United?
Na hapa tu tumeona kuna wachezaji wetu baadhi ambao wapo kwenye national team, kwenye mataifa yao, leo hawapo hapa, lakini umeona kiwango ni bora kabisa, wako vizuri na wamefanya vizuri, wamecheza kwa kiwango, kila mchezaji ana hamu, anataka mchezo. Kwa hiyo hata hao waliopo sasa hivi wakisema leo washuke pale Tabora United, kazi bado ipo, kwa sababu tumejiandaa na hizi point 3 za Tabora tunazihitaji tena mapema sana. Tusubiria si jua lianze si jioni, ano tunataka mapema dakika 25 tumetimiza point 3 tumeshazipata.
Christina anasema nyie mmejiandaa na mmekuja kwa mafungu Tabora kwa lengo la kuja kulipa kisasi, ila wao wanataka waanzie pale walipoishia dhidi ya nyinyi.
Nadhani yeye mwenyewe anajua kwamba kwanza wana mapungufu makubwa sana na taarifa zetu nazo. Wawafanyie yale mahitaji yao wachezaji wao na benchi la ufundi, kwa sababu tuna taarifa alioondoka bado ana kipolo amekiacha, wamtumie ili wakitaka mechi iwe watu wajitume, warekebishe mambo yao.
Wanasema Anicet Makiadi alienda kufanya refresh course na atarejea siku chache zijazo na ataendelea kubaki kwenye benchi, hajafukuzwa, hajavunjiwa mkataba.
Nani kasema?
Christina Mwagala.
Mama uwe mkweli. Sema ukweli. Kocha yuko wapi? Na kwa nini kaondoka?
Yaani Christina aseme.
Aseme ukweli. Aseme Christina, aseme ukweli. Nini kimetokea mpaka kaondoka? Hata huyu unaona hana furaha, kwa sababu alikuwa hajui kama watu wana njaa.
Kwa Tabora kuna njaa.
Aja ipo.
Hii njaa na ile ya Yanga kutembeza bakuli kwa ni kubwa.
Imezidi. Hii timu ndogo ndugu yangu kuendesha Tabora United, ndugu yangu. Yule tukimchukua Zikia anaendesha Tabora United. Mmoja tu Zikia anaendesha Tabora United yote. Unaona? Sasa sisi njaa yetu kija njaa yetu sisi inakuwa ni jambo ni kubwa, lakini hawa mimi niwaambie tu ili wataka wafanikiwe kwenye ligi yetu. Kweli wamejitahidi, wapo walipo wamejitahidi, lakini watekeleze mahitaji ya kimkataba.
Mchezo tarehe 2, zimebakia siku chache kuelekea mchezo. Mara kadhaa unaonekana upo kwenye viwanja hususan Alafani Mwinyi kwa ajili ya kutazama game. Hatujawahi kumuona Mzee Saidi Chekecha ukimleta Mwinyi wala bi mkubwa kuja kuangalia hizi game. Inaonekana kwamba kama hauijali familia au wao hawapendi mpira miguu.
Mimi niseme kwa mara ya kwanza mzee wangu mimi kwenye mchezo huu atakuwepo, na yeye ni mtoto wa Tabora kweli, na atakuwa na jezi ya Tabora United. Unaona, yeye sio mwananchi, yeye ni mkazi wa Tabora, ni timu yake ni Tabora United. Kwa hiyo atakuwepo kwenye jukwaa la Tabora United akianikiza, akishangilia timu yake, lakini baadaye atakuwa na huzuni. Kwa hiyo nitapata tabu tena kwenda kumliwaza, kumwambia bwana mzee wangu, huu ndo mpira, hii ndo Yanga inayotaka pointi 3 zake ndo hii. Ukiona Yanga umefunga basi tu imeamua tu, imemtaka tuifunge, lakini Yanga ikitaka kushinda mechi yake huwezi kuizuia. Na ndio maana umeona ndugu zetu wale wamekimbia peupe peupe, wametengeneza mtego kidogo, wamekimbia.
Kwa hiyo bro, unatabiri mtashinda magoli mangapi?
Tabora, wakazi wa Tabora na mashabiki wote wa Yanga Afrika, nawaambia hii leo, Tabora hata kama mvua au jua hapa anakufa sio chini ya goli 3. Tena na hizo goli 3 iwe mvua imenyesha uwanja mpira udundi, lakini kama uwanja umekaa vizuri, kama leo jua limewaka vizuri kama leo hivi, anakufa za kutosha, kwa sababu kwanza ana pressure.
Pressure gani?
Ana pressure ya nini tena?
Pressure gani hiyo?
Ana mambo mengi. Wewe kutoka sisi nimekuja hapo na jambo dogo. Eh? Angalia peji zao ni badala waposti wachezaji wao tena wanafanya mazoezi kule. Wanaposti watu ambao wamefika airport. Uone tatizo liliopo. Unatuzungumziaje sisi tuliotoka airport sasa hizi?
Nyuki akumbatiwi.
Sisi ndio kwa mara ya kwanza tunampiga busu wenyewe. Tunamkumbatia na busu anakula.
Sekeli, cha mwisho, mwaka jana uliandaa mashindano nyumbani kwenu kata ya Misha kwenye kijiji cha Itaga, lakini mwaka huu hajafanyika yale mashindano. Nini kimekwamisha?
Mashindano mimi niseme tu kwanza changamoto ilitokea na nilikuwa kweli ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana ilikuwa itakuwa yafanyike, lakini kwa bahati mbaya zile timu zilikuwa zimeomba kwamba zisogezewe muda ili zifanye maandalizi. Kwa hiyo nilikuwa nimesogezea muda kweli na nilikuwa nimepanga niandae mwezi wa 4 ambayo finali yake itachezwa siku ya Pasaka. Lakini nilikuwa nimefanya maandalizi yote. Lakini pia isipo bahati nilipigiwa simu na watu kaniambia, bwana, hiki kipindi au mwaka au wakati umefika sasa hivi ni muda wa makampeni. Kwa hiyo utahusika au watu watakuona kama mmoja kwa sababu ya kampeni. Kwa hiyo wape muda kwamba viongozi wa vyama wafanye shughuli zao kwanza za msingi za kisiasa, alafu wakimaliza wewe utajua kama unaungana nani ufanye naye haya mashindano. Kwa hiyo ila zawadi nilikuwa nimeshaziandaa, kwa niombe tu wadau popote pale mlipo, kama mnaweza kusupport ya mashindano ya Sekeli Cup, wakati ndio huu tunaweza tukashirikishana, basi na mwisho wa mwaka huu inshallah tutafanya vizuri zaidi. Lakini japo sikuacha hivi hivi, kwenye sikukuu hii nimewaandalia, sikukuu ya Eid nimewaandalia kikombe kidogo, watashindania mbuzi pale Itaga.
Kwa vijiji vyote vinne,
Yeah, vijiji vyote vinne na mechi zimeshachezwa jana, zimechezwa Masagala, Itaga, Igambilo na Misha.
kwa ni Masagala, Itaga na Misha.
Kwa hiyo Itaga amecheza na Masagala akatolewa kwa mkwaju wa penalti jana. Misha naye pia alitolewa kwa goli 2 na Igambilo. Kwa hiyo Igambilo na Masagala ndio wameenda finali. Kwa hiyo finali itachezwa Itaga pale siku ya sikukuu ya Eid. Alafu pia mshindi wa tatu kesho anacheza Misha. Kwa hiyo niombe tu waandishi wa habari na mashabiki wote wa mchezo wa Tabora, tukutane pale Misha pale tuangalie mashindano ya mbuzi ambao tuone nini kinaenda kutokea. Kuna vipaji vingi sana tunaweza kupata vikatusaidia kwenye taifa letu kesho.
Okay, shukrani.
Mimi na swali la mwisho kabisa.
Asanteni sana.
Kuna tetesi zinaenda za chini chini kwamba Chikola msimu unaokuja atakuwa mchezaji wa Mwananchi. Wewe unasemaje kama shabiki?
Chikola mchezaji mzuri. Kijana mdogo ana kipaji kizuri kikubwa, anastahili kucheza popote pale. Na mimi natamani kesho nimuone pakubwa zaidi ya hapa ambapo anacheza leo. Na namwombea kila la heri. Kama viongozi au kocha wetu atasema anamfaa, sisi tunamkaribisha aje kucheza. Chikola ni bonge ya mchezaji. Ya baya ya vitu vilikuwa ni vingi sasa vinaendelea. Ilipelekea mimi nikaita na mashabiki wenzangu wa Yanga wakaniletea jezi, nivae jezi ya Tabora kwa sababu waliona kama na wakwaza au na wakera kiasi fulani. Kwa hiyo walinipa jezi ya Yanga nikavaa, basi mambo mengine yakaendelea. Lakini wao wanajua mimi ni mwanachama wa Yanga na ni shabiki wa Yanga Afrika. Tena sio mwanachama tu, mwanachama haya ambaye na kadi yangu kabisa ambayo imelipiwa. Kwa hiyo niwaambie tu, niwatoe hofu ambao wote ambao wana mashaka labda kuwa mimi nakuwa nimevaa jezi ya Tabora United au nimevaa jezi ya Yanga. Mimi ni shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga tena hai. Kwa hiyo niwaambie niko hapa kwenye mkoa wa Tabora, nimekuja kupambania nembo ya Yanga Afrika.
Kwenye Instagram yako umefuta picha zote na video ambazo umevaa jezi ya Tabora United. Shida nini?
Wakazi wa Tabora na mashabiki wote wa Yanga Afrika, nawaambia hii leo, Tabora hata kama mvua au jua hapa anakufa sio chini ya goli 3. Tena na hizo goli 3 iwe mvua imenyesha uwanja mpira udundi, lakini kama uwanja umekaa vizuri, kama leo jua limewaka vizuri kama leo hivi, anakufa za kutosha, kwa sababu kwanza ana pressure.
Pressure gani?
Ana pressure ya nini tena?
Pressure gani hiyo?
Ana mambo mengi. Wewe kutoka sisi nimekuja hapo na jambo dogo. Eh? Angalia peji zao ni badala waposti wachezaji wao tena wanafanya mazoezi kule. Wanaposti watu ambao wamefika airport. Uone tatizo liliopo. Unatuzungumziaje sisi tuliotoka airport sasa hizi?
Nyuki akumbatiwi.
Sisi ndio kwa mara ya kwanza tunampiga busu wenyewe. Tunamkumbatia na busu anakula.
Sekeli, cha mwisho, mwaka jana uliandaa mashindano nyumbani kwenu kata ya Misha kwenye kijiji cha Itaga, Lakini mwaka huu haijafanyika yale mashindano. Nini kimekwamisha?
Mashindano mimi niseme tu kwanza changamoto ilitokea na kweli ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana ilikuwa inatakiwa yafanyike, lakini kwa bahati mbaya zile timu zilikuwa zimeomba kwamba zisogezewe muda ili zifanye maandalizi. Kwa hiyo nilikuwa nimesogezea muda kweli na nilikuwa nimepanga niandae mwezi wa 4 ambayo fainali yake itachezwa siku ya Pasaka. Lakini nilikuwa nimefanya maandalizi yote. Lakini pia isipo bahati nilipigiwa simu na watu kaniambia, bwana, hiki kipindi au mwaka au wakati umefika sasa hivi ni muda wa makampeni. Kwa hiyo utahusika au watu watakuona kama mmoja kwa sababu ya kampeni. Kwa hiyo wape muda kwamba viongozi wa vyama wafanye shughuli zao kwanza za msingi za kisiasa, alafu wakimaliza wewe utajua kama unaungana nani ufanye naye haya mashindano. Kwa hiyo ila zawadi nilikuwa nimeshaziandaa, kwa niombe tu wadau popote pale mlipo, kama mnaweza kusupport ya mashindano ya Sekeli Cup, wakati ndio huu tunaweza tukashirikishana, basi na mwisho wa mwaka huu inshallah tutafanya vizuri zaidi. Lakini japo sikuacha hivi hivi, kwenye sikukuu hii nimeandalia, sikukuu ya Eid nimeandalia kikombe kidogo, watashindania mbuzi pale Itaga.
Kwa vijiji vyote vinne,
Yeah, vijiji vyote vinne na mechi zimeshachezwa jana, zimechezwa Masagala, Itaga, Igambilo na Misha.
kwa ni Masagala, Itaga na Misha.
Kwa hiyo Itaga amecheza na Masagala akatolewa kwa mkwaju wa penalti jana. Misha naye pia alitolewa kwa goli 2 na Igambilo. Kwa hiyo Igambilo na Masagala ndio wameenda finali. Kwa hiyo finali itachezwa Itaga pale siku ya sikukuu ya Eid. Alafu pia mshindi wa tatu kesho anacheza Misha. Kwa hiyo niombe tu waandishi wa habari na mashabiki wote wa mchezo wa Tabora, tukutane pale Misha pale tuangalie mashindano ya mbuzi ambao tuone nini kinaenda kutokea. Kuna vipaji vingi sana tunaweza kupata vikatusaidia kwenye taifa letu kesho.
Okay, shukrani.
Mimi na swali la mwisho kabisa.
Asanteni sana.
Kuna tetesi zinaenda za chini chini kwamba Chikola msimu unaokuja atakuwa mchezaji wa Mwananchi. Wewe unasemaje kama shabiki?
Chikola mchezaji mzuri. Kijana mdogo ana kipaji kizuri kikubwa, anastahili kucheza popote pale. Na mimi natamani kesho nimuone pakubwa zaidi ya hapa ambapo anacheza leo. Na namuombea kila la heri. Kama viongozi au kocha wetu atasema anamfaa, sisi tunamkaribisha. Tunamkaribisha aje kucheza. Chikola ni bonge ya mchezaji. Yeah.